Wewe ni kiongozi mahali hapo,
Know that you are a leader among yourself.
kubali
Accept.
kujitokeza
Accept
na kufanya kazi ya Mungu.
to be out there and do the work of the Lord.
Wiki hii nilikuwa nahubiri kule Nakuru,
This week he was preaching at Nakuru
Wednesday the fellowship.
During Wednesday at a fellowship.
Nilikuwa ninawazungumzia kuhusu kila mtu
He was talking about everybody.
kukaa katika nyumba yake.
He was talking about everybody to sit in his house.
Wanazungumza kuhusu maandiko yanayosema nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi, katika kitabu cha John chapter number 14,
He was looking at a scripture.
ambao Biblia ilikuwa inasema nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi.
He was looking at a scripture where it says, in the house of the Lord you have someone.
Na nilipokuwa nina hubiri kuhusu haya ama kufundisha kuhusu haya,
And when he was preaching about this,
ikawa nataka kujua ya kwamba Yesu alizungumza haya sababu gani?
he wanted to know why Jesus preached about this.
Akasema nyumbani mwa Bwana kuna makao mengi.
He said that in the house of the Lord there are too many places.
Alikuwa amejua hapo na leaders,
He knew that he had leaders.
hapo na watu ambao wamemfuata nyuma,
He knew that he had people who are following,
wasije wakung'ang'ania utawala moja,
so that they will not struggle for one leadership, but everybody,
but kila mmoja wao uweze kuchukua nafasi yako mwenyewe,
for everybody to have his own place,
kwa sababu mgeni hana nyumba,
because a guest doesn't have a home,
lakini mwenyeji ni sharti atapata kuwa na nyumba.
but the owner has a home.
Sasa ni vizuri anawaambia, nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi,
So it's good. He was telling them, in the house of my father, there is a lot of places.
kuna sehemu kila mmoja anafaa kuwa na maeneo yake,
Everybody has his own place in the house of the Lord.
kila mmoja anapaswa kuwa na nyumba yake
Everybody has a home in the house of the Lord.
ambao anaitawala,
Where is the owner?
ambao anaiongoza,
Is the one who is leading the home.
ambao ameipanga mwenyewe,
Is the one that is
ambao anaipika mwenyewe,
the one that is cooking there.
anajua kulifagia,
He knows how to sweep it.
anajua kulipanga
He knows how to arrange it.
nyumba yako.
The house.
Praise the living God. Ndio maana Yesu akawaambia,
That's why Jesus told them,
nyumbani mwa Baba yangu
in the house of my father,
kuna makao mengi.
there is a lot of home.
Alikuwa anamaanisha nini?
What did he mean?
Kila mmoja enda uchukue makao,
Everybody, go and take a place.
chukua nyumba yako, uanze kuandaa, uanze kuprepare
Take your own home and start preparing.
your house, kwa sababu kuna mgeni anakuja,
Prepare your home. Because there is a guest who is coming.
na huyu mgeni kama anakuja, unapaswa kumkaribisha.
And the guest who is coming, you must welcome him.
Hautakuwa na uoga,
You must not have fear,
kwa sababu tayari uko na nyumba yako
because you already have a home,
na uko na umeiandaa.
and that when you are already settled, and there's nobody,
Hakuna mtu, hakuna kijana anaweza toka kwenda kuoa
there's no youth that can go outside and get married
akiwa amemaanisha
when he is willing and he does not have a home.
na hana nyumba. Hawezi kuoa
You cannot marry
bila nyumba kama unamaanisha.
without a home. If you mean it.
Praise the living God. Mchana wa leo
This afternoon,
nataka kuongea kuhusu nguvu ya neno la Bwana.
we want to talk about the strength of the Lord.
Kwa sauti ya Bwana ilizungumza katika kitabu cha Jeremiah chapter number 23.
When the book of the Lord speaks in Jeremiah
Chapter number 23
23,
From verse, I think there is some two verses there. Verse number 28 and verse number 29. What the Bible say, brother? The Bible says, nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano? Sema Bwana. Verse number 29. Je, neno langu si kama moto? Sema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. What the Bible says in English?
Jeremiah 23 verse 28, it says, "Let the prophet who has a dream recount the dream, but let the one who has my word speak it faithfully. For what has straw to do with grain? Declare the Lord." Verse 29. "It is not my word like fire, declares the Lord, and like a hammer that breaks a rock in pieces."
Praise the living God. Biblia inasema
The Bible says,
nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake,
the prophet who has his dream and say his dream,
na mtu aliye na neno la Mungu na aseme neno la Mungu kamilifu.
and the person who has the word of the Lord and says the word faithfully.
Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake,
The prophet who has a dream and says the dream faithfully,
na aliye na neno la Mungu aseme neno la Mungu kamilifu,
and has a word of the Lord and says it faithfully.
kwa sababu nasema neno langu si kama moto,
Because he says that the word of the Lord is like fire.
si kama moto.
It's not like fire,
Praise the living God. Asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
declares the Lord, and like a hammer that breaks a rock in pieces.
Biblia inasema neno la Mungu iko na nguvu, ni kama moto.
The Bible says the word of the Lord, it has strength. It is like fire.
Neno la Mungu ni kama moto.
The word of the Lord is like fire.
Neno la Mungu ni kama nyundo inayovunja mawe vipande vipande.
The word of the Lord is like a hammer that breaks rocks in pieces.
Hiyo inaonyesha neno la Mungu iko na nguvu.
That shows that the word of the Lord has power.
Neno la Mungu iko na nguvu,
The word of the Lord has power.
inavunja vunja, inavunja vunja watu.
Breaks. It breaks people.
According to the Bible, tufungue kitabu cha John chapter number 15, is it verse 7?
According,
15, 7. John chapter number 15, verse 7. Wageni wetu feel at home. We welcome you all. What the Bible says there, when you are there, that's read for us.
If you abide in me, and my words abide in you, ask whatever you will, and it shall be done for you.
Praise the living God. Biblia inasema
the Bible says,
nyinyi mkikaa ndani yangu
when you stay in the Lord
na neno yangu yakae ndani yenu.
and my word stays in you,
Sasa nataka usikilize.
He wants you to listen.
Ombeni jambo lolote
Pray for anything
mnayotaka, nami nitawatendea.
that you want, and He will do.
Nyinyi mkikaa ndani yangu
If you stay in the Lord
na neno yangu yakae ndani yenu,
and the word stays in you,
omba jambo lolote unayotaka,
pray anything that you wish, He will do for you.
nitawatendea. Inamaanisha nini?
What does it mean?
Kuna nguvu Lile neno la Bwana linapokaa ndani yako, kwa sababu itakusaidia kupata kitu unachohitaji kwa Mungu, itakusaidia upokee kile unachohitaji kutoka kwa Mungu, kwa sababu anasema nyinyi mkikaa ndani yangu na neno yangu yakae ndani yenu, omba kile unachotaka nami nitawatendea.
There is power In the word of the Lord. When it stays in you, because it will help you to find, it will help you to get what you want in the Lord. It will help you whatever you need from the Lord. Because if you abide in me and the word abides in you, pray whatever you want and he will grant you.
Ndio maana Biblia inasema neno yangu ni kama moto, neno yangu ni kama nyundo inaovunja
That's why the Bible says the word is like fire. The word is like a hammer that breaks you, that breaks rock into pieces, which means the word of God,
mawe vipande vipande. Inamaanisha nini? Neno la Mungu itavunja mpaka Mungu mwenyewe, itamvunja hata yeye mwenyewe.
it will break even you. It will break even God.
Kwa sababu gani?
Because of what?
Yule ambaye anatengeneza nyundo, hiyo nyundo ikichukuliwa ianze kumtwanga, lazima hata yeye ataumia.
Because whoever is making the hammer, and it starts beating, he will start
Inamaanisha ya kwamba haikuundiwa watu wengine peke yao, hata yeye mwenyewe itamvunjavunja.
which means that it was not built, it was even it will break if it is fire, and you feel
Kama ni moto, wewe umeunda kiberiti na hiyo kiberiti bado itakuchoma.
it will burn you.
Inamaanisha nini?
It means that
Mungu anatumaanishia hii neno lake ndio utatumia kama silaha
God is meaning that the hammer you will use as a weapon
ya kumkumbusha.
to remember.
Ndio maana ukisoma maandiko
That's why when you read the scripture,
katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 20 from verse number 1, Biblia inasema Mfalme Jehoshaphat walipopewa habari ya vita
the Bible says that
na maadui zao, wakajipima wakapata hawana nguvu,
they tested themselves and they found that they did not have any strength.
wakaenda kwa Mungu, wakaanza maombi, wakamwambia Mungu, imeandikwa
They went to the Lord. They started praying. They told the Lord, it has been written,
ulikubaliana na mababa zetu
you accepted our ancestors,
ya kwamba hatari ikikuja wewe utatupigania, ya kwamba maadui akikuja hautatuacha tuwapee kisogo.
that when danger comes, you will fight for us. When the enemy, you will not leave us to
Tulisoma mahali iliandikwa.
You will read where it was written.
Hayo maandiko
The scripture that was written, it touched God.
iligusa Mungu, ilimgonga Mungu.
It touched God.
Maandiko inatuambia neno la Mungu ni kama upanga
The scripture says, the word of the Lord became like a sword.
ambao ni mkali kuliko upanga ukatao kuwili,
It became like a sword that it is even sharper than cutting.
ni mkali kuliko upanga ukatao kuwili.
It is a sharp that,
Maana yake ya kwamba neno la Mungu ni mkali, ni kali, inakata pande hii na pande hii,
meaning that the word of the Lord is sharp. It cuts both ends.
lakini inakata all sides, inakata Mungu na inakata wewe, kwa sababu wakati tunapotaka Mungu atende, tunamkumbusha neno lake aliyoweza kutuahidi, aliyoweza kutuambia.
It cuts both ends. It cuts God and it cuts because when you meet God, you remember his word that he told you,
Inamaanisha lile neno aliyotuambia inamrudia na inamsababisha yeye anatenda kila ambacho hakutaka kutenda kwa wakati huo.
meaning that the word he told you, it goes back to him and it makes him to do. It makes him to do what he not to.
Inamfungua macho ya kwamba niliahidi jambo hili kwa huyu na ninapaswa kutenda kwa sababu niliahidi, kwa jina la Yesu Kristo.
It opens his eyes. It gave a promise that he gave a promise and is supposed to, because it is a promise in the name of the Lord.
Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inaonyesha ya kwamba
It shows that
neno la Bwana ni kama nyundo
the word of the Lord is like an hammer.
inaovunja vipande vipande mawe.
It breaks a rock in pieces.
Wakati inapokukupata ikiwa uko tayari kama lile mawe, ikiwa umetulia, unahitaji kutengenezwa, unahitaji kurekebishwa, unahitaji kusaidiwa, unahitaji kufikiwa na Bwana, lazima ukubali.
When it finds you, if you are ready, like this rock, if you are calm and you need to be built, and you need to be rectified. If you need to be helped, and you need to be reached by God, You must accept.
Kaa kama mawe ambayo iko tayari kutengenezwa.
You must accept to be like a rock. You must accept to be like a rock that you must be ready that today,
Lazima uwe tayari ya kwamba siku ya leo mawe wakati iko kwa mkono ya mfinyanzi, yeye hawezi kujipindua mwenyewe.
when the rock is in the hand of the handyman,
Yeye hukaa mahali pale anangoja mfinyanzi ili aweze kumtengeneza.
it is staying there to wait
Kama kuna mahali haijakaa sawa, yule mfinyanzi atakuja na nyundo na ataweza kupiga mahali pale mahali inaonekana ya kwamba haiko sawa,
and where it is wrong.
na itaingia mahali
And it will enter
inayohitajika.
where it is supposed to be.
Praise the living God. Hivyo ndivyo siku ya leo maandiko yanasema neno la Mungu ni kama moto,
That's why today, the scripture says that the word of the Lord is like fire.
huwa inachoma.
It burns.
Hii ni sababu wakati una neno la Bwana ndani yako, wakati uko na neno ndani yako,
That's the reason. When you have the word of the Lord, when you have the word of the Lord,
wakati shetani anakuja kukuvamia,
when Satan is coming
utamwambia imeandikwa,
to test,
utamwambia imeandikwa.
you will tell him that it's written.
Hayo ndio iko katika maandiko,
It is what is in the scripture.
imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa.
It is written. It is written. It is written.
Utamwambia imeandikwa.
You will tell the devil that it's written.
Praise the living God.
Amen.
Utamwambia utakaa hapa
You will tell him that sit here.
au utakaa hapa,
You will not stay here.
kwa sababu wewe hakuna ushirika kati yako na mimi, kati yako na mimi hatushirikiani, hatuna nafasi kwa safari ya kwenda kwa njia moja.
Because there's no relationship between me and you. You don't have a for me and you to go the same way.
Praise the living God.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema hakuna ushirika kati ya giza na nuru.
Because the scripture says there's no relationship between the spirit and light.
Kwa hivyo haiwezekani wewe shetani tutembee pamoja nawe
There's no way that you walk the same way as the devil in your life.
katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Bwana, mtu wa Mungu, our Lord Jesus Christ,
The apostle Jesus Christ
akaweza kunena akasema ya kwamba nyinyi mkikaa ndani yangu, maneno yangu ikae ndani yenu,
spoke and said, if you abide in me, and the word abides in you,
chochote mtaomba,
whatever you pray, whatever you pray, you will receive.
chochote mtaomba mtapokea. Wapendwa wa Yesu, kinachotufaa ama kutupasa kufanya,
Brethren of Jesus, whatever you are supposed to do,
neno la Mungu
the word of the Lord,
iwe silaha yako.
the weapon,
Neno la Mungu iwe silaha yako.
what will be your weapon is the word of God.
Neno la Mungu iwe silaha yako.
The weapon of the Lord is the word of God.
Neno la Mungu iwe silaha yako.
The word of God should be your weapon.
Praise the living God.
Amen.
Kwa sababu ukiomba through the word of God,
Because when you pray in the name of the Lord,
haya mambo itatimizwa.
God will grant your wish.
Ukiomba kwa neno la Mungu,
If you pray in the word of God,
tukiomba kupitia neno la Bwana,
if you pray in the name of God,
tukiomba tukiwa na neno la Mungu,
if you pray with the word of God,
utajibiwa.
you will be listened.
Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema.
That's what the scripture says.
Mkiomba neno langu likikaa ndani yenu, ninyi mkae ndani yangu, ombeni chochote mnachotaka.
If you pray, if the word abides in you, and you abide in Jesus, pray whatever you want.
Wapendwa wa Yesu, kwa nini tuogope?
Brethren, why should we be afraid?
All fear is gone. Hallelujah.
Amen.
Uoga imeenda.
Fear is gone.
Wimbo imetuimbia hapa, tumeimba wimbo ya Kizungu
We have sung the song in English.
ambayo tulianza tulipokuwa tumeanza ibada,
When we started the service, it is said,
ikawa inasema because he lives, I can see, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Praise the living God.
Amen.
All fear is gone.
Woga yote imeenda.
Because he lives.
Kwa sababu anaishi.
Praise the living God.
Amen.
Because he lives,
Kwa sababu anaishi,
all fear is gone.
uoga yote inaenda.
Na kupitia neno haya tutatumia neno la Mungu kama silaha.
And through this word, we use the word of the Lord as a weapon.
Tunapoomba
When you pray,
kama saa hii
as of now,
adui anakuvamia kwa nyumba,
the enemy is fighting you in your home.
kuna neno ya watu wa Mungu kuomba wakati shetani amekuja kwa nyumba,
There's a time when the devil comes and visits you in your home.
amekuja vita.
He comes to war, he came to war.
Just use the word of God.
Because of the word of God,
According to the Bible, in the book of Isaiah chapter number 54 verse number 17. Hiyo ndio mahali maombi yako inaanzia.
that is where your prayer starts.
Umeota ndoto mbaya,
You have dreamed and
maombi yako yaanzie hapo.
let there be where your prayer starts.
Anza maombi yako hata ukiamka,
If you wake up, start your prayer there.
anza kupigana na huyo adui, kwa sababu already atajua unajua neno.
Start praying when you wake up, because the enemy will know you have started.
Anza kumwambia imeandikwa
It has been written.
kwamba hakuna silaha dhidi ya wana wa Yakobo, hakuna silaha itakayoinuka dhidi ya wana wa Yakobo itakayofanikiwa.
There is no weapon among the children of Israel. There is no weapon. There is no weapon among the children of Israel that will succeed.
Na wewe shetani, hakuna silaha yako itafaulu juu ya maisha yangu.
And you devil, there is no weapon in my life.
Hakuna silaha itafanikiwa ambayo umekuja nayo katika nyumba hii.
There is no weapon that will succeed that you have come in this house.
Already umeshainua silaha.
You have already left it, lift a weapon.
Na neno la Bwana linasema, Bwana anasema ya kwamba neno yangu ni kama moto.
God is saying, the word is like a fire.
Already tayari utakuwa umemtangazia yule adui moto, utakuwa umewachilia moto kwa kichwa yake, utakuwa umewachilia nyundo kwa kichwa yake.
You have already declared fire. You have declared fire.
Atakuwa anajua already huyu siwezi nikamweza, kwa sababu automatically amewachilia moto, kwa sababu neno la Bwana ni kama moto.
Because you know this person cannot because he has already, because the word of God is like fire.
Bwana Yesu asifiwe. E Bwana Yesu anameremeta. Praise the living God. Maandiko najaribu kukupea formula ya kuonyesha kwamba kuna nguvu kwa neno la Mungu wakati unapoomba. There is power. Kuna nguvu.
He's trying to give you a formula that the word of God can save you.
Neno la Mungu kuna nguvu.
The word of God has power.
Ndio maana Bwana anatuambia
That's why God is telling us
neno langu ni kama moto,
that the word is telling us that the word is like fire, that the word is like an hammer.
neno langu ni kama nyundo. Praise the living God.
Amen.
Ndio maana nimekupatia maandiko moja
That's why I quoted a scripture
katika kitabu cha Isaia chapter number 54.
in the book of Isaiah 54,
Anasema hakuna silaha itakayoinuka dhidi ya wana wa Yakobo itakayofaulu. Hiyo ndio haki yao.
which the scripture says that there is no weapon that shall live among the children of Jacob.
Hai, mtu asome hapo, mtu asome hapo ndio usikie, hiyo ndio haki yao, haki ya wana wa Yakobo, ya kwamba hakuna silaha mchawi atainua na ikumalize.
That is the right of the children of Jacob. That a witch will lift and will finish you.
Hakuna,
There is none.
hakuna silaha,
There is no weapon.
hakuna silaha.
There is no weapon
Watainuka, sio kwamba watainuka, watapigana, watadhani umekwisha, watakuja vita, lakini hakuna silaha
which shall live. There is no, it is not. You will fight. They will think that you They will think that you have surrendered. But there is no weapon
itakayoinuka
that will rise
dhidi ya wana wa Yakobo.
against the children of Jacob.
That will succeed.
Biblia inasema aje? Hebu soma hiyo Isaiah 54 verse 17.
Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa.
Haitafanikiwa. Kila ulimi hiyo watatamka nayo kukuhukumu itafanyika kuwa makosa.
The tongue that they will speak against you, it will be refuted.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Nataka uelewe
He wants you to understand when you live,
ya kwamba unapoishi uko na haki yako,
you have your own right, because
kwa sababu watu wanaweza kuona kana kwamba
people may see you as
haujielewi,
crazy, because
kwa sababu unakosa kujua haki yako,
you do not know your right.
unakosa kujua haki yako.
Because you do not know your right.
Na kama utajua haki yako, nataka usikie Kiswahili nyingine tena.
And if you He wants you to listen to another Swahili.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakayoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kwa makosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Ndio tofauti yake. Praise the living God.
Amen.
Hii ni Kiswahili ya zamani. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Haleluya. Hiyo inaonyesha
That shows
ya kwamba silaha yoyote yao,
that any weapon,
kwa sababu kuna neno la Mungu,
that there is a word of God,
haitafaulu.
it will not succeed.
Hata kama umetoka kwenye maeneo
Even if you have come from some place
ambao watu wana mambo yao zaidi,
where people have their own thing,
hata kama familia yenu wengine walidivert wakaenda kwa devil worshiper,
even if your family, people diverted and started worshiping the devil.
all fear is gone,
All the friends gone,
uoga imeondoka, na kwa sababu kuna moto na kwa sababu kuna nyundo, unasimama unasema, ninajua hakuna silaha
all your fear is gone. And because you have fire, and because you have a hammer, and you stand and say, you say that, I know that there is no weapon, no weapon will be formed
itakayofanyika kinyume cha maisha yangu itakayofaulu.
against my life that will succeed.
Hiyo nimekataa.
I refuse.
Na unaanza kudeclare, unaanza kutangaza, iwe ni magonjwa, iwe ni mapepo, iwe ni majini, iwe ni roho gani, iwe ni watu waliokufa,
And you start declaring, and you start that those are devil, demon, even if there is any spirit, even if it is the ancestors, there is no weapon that will be formed against my life that will succeed.
hakuna silaha itakayofanyika juu ya maisha yako itakayofaulu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana wimbo ikaimba ikisema,
That's why there's a song that song said,
wimbo ikatuambia kwamba he hold my future.
it says that
He hold my future.
anabeba,
Ameificha, ameiweka kesho yangu. Ameiweka my future. Hallelujah. Hiyo yani hautaogopa.
you will not be afraid.
Inamaanisha hata wakipigana, lakini unajua your future kuna mtu ameweka.
Even if they fight, you know that there is a future that it is there.
Kwa sababu hawapigani na leo yako, wanapigana na kesho yako.
Because they are not fighting with your today, they are fighting with your and the tomorrow that God has kept that
Na hiyo kesho kuna mtu amekuwekea, kuna mahali imedepositiwa.
it is somewhere.
Wewe kazi yako ni kuwa mtulivu, kazi yako ni kujua neno la Bwana.
Your work is to be peace. Your work is to know the word of God.
Ukijua ya kwamba kuna mtu ameniwekea, My future iko kwa bank, inaendelea kuzaana.
To know that there is That your future is safe. It is keeping on growing.
Hata kama wanapigana, ninajua wezi wako wanatafuta my future ili waweze kuiba, lakini iko kwa account.
Even if you know that they are trying to steal your future, but it's in a safe place.
Kwa nini watu waweke pesa kwa account?
The reason why people keep money in account.
Wewe unajua hata mwizi akikuja kukuibia,
You know that when the that comes,
hata ile iko kwa account.
you will not be the one that is bank.
Unajua automatically, ninajua iko.
You know automatically that is there.
Hata wakiiba wabebe vitu zote, na unajua kuna ingine iko huko.
Even if they steal you know that there is something
Unalia, lakini roho yako iko na utulivu mahali.
in your heart. Your heart is
Unasema ya kwamba ninajua iko na mahali pa kuanzia.
saying that you know that I have somewhere.
Hivyo ndivyo siku ya leo, your future imekuwa hold na mtu.
That's why today your future, it is being held
Our Lord Jesus Christ amehold your future.
by God is holding your future.
Kwa hivyo hata kama waizi wanatafuta kuiba, hawatafikia kwa sababu imeholdiwa na fire brigade.
Even if you will it will by the fire.
Ai, Yesu amehold your future.
Jesus is holding your future.
Na Yesu ni moto ulao.
And God
Yeye ni moto ya maadui.
and is the fire.
Yeye ni fire ya maadui.
Is the fire of
Yeye ni nyundo ya maadui.
is the hammer of the enemy.
Ai, bado hujasikia hiyo vizuri.
You have not listened to that carefully.
Unafaa kusikia vizuri haya.
You have to listen to that too.
Unasikia kuna mtu ameweka my future.
You must listen that someone has your future.
I think wale walikuwa hapa kwa siku zilizopita
For those who are here in the past days, they understand
wanaelewa hali ambayo niliyapitia.
for what he went through.
Na nikatamani siku moja hata nikasema, Mungu, badala ya kutuma hawa watu kukuja kunitesa na kuniangamiza kwa njia hii, si ungeweza kuwatuma wakuje waniue basi. Praise the living God.
Amen.
But wakati ninapopata kuelewa neno la Bwana,
But when he understood the word of Lord, he understood that
nikajua niliposoma neno hili la Isaia chapter number 54 verse number 17, maandiko ikawa inaniambia hakuna silaha itakayofanyika juu yako itakayofaulu.
when he read the word of Isaiah 54, verse 17, the scripture told him, there's no weapon, there's no weapon formed against that will prevail.
Nikasema hata kama wamekuja na silaha zao,
And he said that even if they come with
nilikuwa tajiri na sasa nimekuwa maskini.
he was a rich man, but he was poor.
Nilikuwa ninaendesha gari, sasa ninakanyaga, ninachanganya mguu.
He was driving a car, but now he's walking.
Nikasema oh, bado silaha yao haijafaulu.
And he said, but their weapon, it has not succeeded.
Nikasema kuna mtu ambao bado ameweka my future.
He said that there is somebody,
Praise the living God. Amedeposit, ameficha.
it just said
Kama wanadhani wamemaliza kazi, kazi itaisha, kwa sababu bado niko hai.
if because he's still alive.
Praise the living God.
And
Nikasema ya kwamba wakidhani wamemaliza kazi, kazi ndio inaanza.
he said that if they give it, it has so it is starting.
Yeah. Praise the living God. There's a time nilikuwa natembea ninachanganya mguu, nikitoka kule nakuja kesha jioni, ninakuja mguu, nakutana na watu wananiambia kwanza tukupende, ninamwambia hapana, siendi bado, naenda hapa tu, kwa sababu sitaki sasa msaada wa mtu, kwa sababu kile ninajua
There's a time because it not want, because what he knew,
sikutaka tena ushirika ya wanadamu, kwa sababu hao wanadamu wamenivunja moyo.
he did not want any fellowship with human, because man broke his heart.
Hao wanadamu wametumika kunivunja moyo.
Man broke his heart.
Hao wanadamu wametumwa.
Man was there to break him.
Nikasema wacha niende na Mungu, kwa sababu nilipotoka kwa nyumba nilimwambia tuende na wewe.
And he said he must go with God. And when he got out of the house,
Nikasema sitaki third party.
he did not want a third party.
Nataka tuende watu wawili.
He wanted to go to people.
Nilikuwa nafika hapa nasikia nimechoka.
When he reached this there's no way against the children of Jacob that will succeed.
Nasikia itakayoinuka dhidi ya wana wa Yakobo itakayofanikiwa, na hakuna hukumu watakayohukumu itakayohesabiwa kwa haki kwao.
There's no that will
Bwana Yesu asifiwe.
be.
Hivyo ndivyo hata Siku ya leo bado ninadeclare hiyo hukumu yao, hiyo silaha yao bado haina makali,
That's why today it is here. The heart, the weapon does not have anything.
haina makali.
It does not have any sharpness.
I remember there was a time walinipigia simu wakaniuliza, "Pastor, bado uko hai?"
There's a time they called him and asked him if he's still alive.
Nikamwambia yes, bado niko hai.
And he said that he's still alive.
Nikamwambia hiyo ni mwanzo. Nikawaambia hiyo ni mwanzo. Na saa hiyo nilikuwa
And it is the beginning.
nimeishi maisha sasa ya kuomba 20 shillings nipelekee mke wangu anunue mboga.
He started a life where he had to borrow 20 shillings for his wife to buy onions.
Nikitembea nikienda pale chini kwa mshi nikute mtu amenipea 100 shillings. Ninaona ni kama nimesalamia Mungu na mkono. Naona Mungu alijibu maombi yangu usiku. Praise the living God.
Amen.
Lakini Biblia inasema nini?
But the scripture says,
Neno la Mungu ikae ndani yako
let the word of God abide in you, and you abide,
na wewe ukae ndani ya Mungu. Na akasema omba kile unachohitaji.
and pray whatever you want,
Nikajua neno la Mungu ni nyundo.
and know that the word of God is like a hammer.
Wakati mwingine labda ilikuja kunipiga piga kunisambaratisha.
There is a time that it came to break.
Na unajua Mungu akitaka kukupiga
And when God wants to fight you,
hawezi tumia hata tuma wale maadui wa mbali.
He will not send enemies.
Anatuma friends,
He will send friends.
anatuma marafiki ndio watakubomoa.
He will send your friends that will break you.
Anatuma watu ambao hukuamini aweza kukumaliza, kwa sababu akituma adui wako anajua already umekuwa umejipanga na kitu, na hawezi kumpea hata sekundi moja kukufikia.
He will send people that you do not trust. Because he knows that you are ready, and you will not give him a chance to reach you.
Si ukitembea kwa njia uone mtu anakuja na panga na unaona yule mtu jamaa anakaa na kamati nyingine vibaya, tena wewe unampeanga zaidi, ha? Huwezi kumface.
You will not face the enemy.
Na hata salamu unaanza kumpea kwa umbali, habari yako,
You start giving.
unataka kusikia vile atarespond.
You want to hear his response.
Ndio kama ni kuokota mawe uokote mawe, hata wewe ukaa huwezi kukaa choni, lakini your friend hata utakutana na yeye Wuhan, haleluya, lakini akitaka sasa shughuli anaweza kukumaliza, kwa sababu automatically yeye anaweza kukufikia,
When you pick stone, so that you are ready. But your friend, you will have your friend. Your friend can reach you.
lakini adui mwenyewe huwezi kumkubalia akaribie.
But you cannot allow your enemy close.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema neno la Bwana ni kama nyundo.
The scripture says that the word of the Lord is like a hammer.
Wakati unapoishi,
When you live,
ishi ukijua neno la Bwana ni kama nyundo.
live that knowing that the word of God is like a hammer.
Ndio maana unapoomba tumia neno la Bwana, mwambie Bwana,
When you pray, use the word of God. Tell God
hili neno lako, haya ndiyo ahadi uliweza kutuahidi,
that your word, this is your word, that you promise,
ulituambia utatusamehe.
that you promise to forgive.
Bwana asifiwe. Praise the living God. Ukisoma kitabu cha, I think kitabu cha Hosea chapter number 5, chapter number 6 from verse number 1. Ukiangalia hapo ukisoma ukiendelea, Bwana anasema nirudie nami nitawarudia. Anaendelea akisema ya kwamba na hao watu sasa wakishanirudia wameweza kutubu, ameongea hapo mambo mengi, alafu anarudi anasema sasa nitasikia maombi yao, wakiniomba nitajibu maombi yao. Inamaanisha nini? Umeenda maombi, umemkosea Mungu.
You are going to pray.
Maombi gani unataka kuomba?
Which prayer do you want to pray?
Hautaishi hapo kutubu Mungu, nisamehe, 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 nisamehe.
You not stay there telling God, forgive, forgive, forgive.
No, no, no.
No.
Kumbusha Mungu.
Remind God.
Bwana ulisema, neno lako linasema hapa,
God, you say, your word says,
tukikurudia na wewe utaturudia,
when we return, then you will return.
na wewe utatusamehe makosa yetu,
And you will forgive our sin. You
utaifuta makosa yetu, na tukiweza Kuomba tena, wewe utatujibu maombi yetu.
will erase our sin. And when we pray again, you will answer our prayer.
Tukikutafuta tutakuona.
When we try to find you, we will see you.
Hiyo ni neno sasa unamwambia,
That is the word that was told.
na kwa sababu neno lake ni mkali kuliko panga ukatao kuwili,
And the word is like a sword that cuts both ways.
atakatwa,
It will slice, and when it is sliced, he will feel pain.
na akikatwa atasikia uchungu, na akisikia uchungu atarespond.
And when he feels pain, he will respond.
Somebody clap for Jesus. Praise the living God. Ukitaka kupiga mtu,
When you want to fight somebody,
ukitaka kujua ukali mtu, hebu mpige kwanza makofi,
if you want to find the sharpness of somebody, just beat that person.
alafu response zake utaiona,
And the response, you will see.
utaiona.
You will see.
Sasa kwa sababu inakata wewe na inamkata, siku ya wewe kumkata,
Because it is slicing and it's slicing. Because it is slicing the other end, you will feel pain.
hata yeye atasikia uchungu. Bwana asifiwe. There's a time
There's a time when Moses,
Moses alitaka Mungu, wana wa Israeli walikosea Mungu.
the Israelites forsake God,
Alafu Moses, mtumishi wa Mungu,
and the brethren of God,
akaambiwa na Mungu, mimi nataka kumaliza hawa watu wako.
he was told by God. God told him that he wants to finish his people.
Akamwambia Mungu, yes,
He told God, yes, you want to finish them.
unataka kuwamaliza, lakini neno lako ni gani?
But what is your word?
Akamwambia, wewe ulisema wewe ni Mungu wa rehema,
You said that you are a God of pity.
wewe ni Mungu wa rehema,
You are a God of pity.
wewe ni Mungu wa huruma.
You are a God that will forgive.
Bwana, bwana, don't confuse me, brother. I'm a teacher. Unajua anataka kuniconfuse na Kizungu yake. Eh? Unajua mimi nimesomea Amerika, wewe umesomea hapa Kenya. Yangu ni hand down. Sasa yako not try me, brother. Praise the living God. Akamwambia Moses,
He told Moses,
bado nitaua hawa watu.
I will still kill these people.
Moses akamwambia yes.
Moses said, yes.
Ukitaka kuwaua waue,
If you want to kill them, kill.
lakini anza na mimi.
But start with me.
Anza na mimi.
But start with me.
Kwa sababu ulisema wewe utatusamehe.
Because you say, you will forgive.
Wewe ni Mungu wa msamaha.
You are a God of forgiveness.
Wewe ni Mungu wa huruma.
You are a God who is
Wewe ni Mungu wa rehema.
you are a God who is kind.
Hai. Mungu akaangalia, akasikia neno lake, akasikia neno linamgusa.
God had the word and he felt the word touch.
Biblia inasema Mungu akaghairi.
And God
Mungu akaghairi,
pitied.
akawasamehe.
God pitied them and forgave them.
Hivyo ndivyo Mungu huguswa na neno.
That's how God is being touched by the word.
Wacha kuenda kwa Mungu unaanza kumwambia Mungu, unaona hii shamba ya mahindi yako, ona vile inakaa.
Don't go to God and say, God, look at how that look like.
Ona ile nyumba nimejenga inakaa aje?
How does my house look like?
Hapana.
Don't go like that.
Bwana Yesu asifiwe. Enda na Mungu kwa kitabu cha Isaia.
Go with God in the book of Isaiah.
Is it 61
In the book of Isaiah 61.
or 60? Amani anasema hivi vitu vyote utajiri, hizi utajiri zote nitakuletea.
That all the riches I will bring to you.
Unaanza kumhesabia. Unaanza kumhesabia utajiri ambao alisema. Unamhesabia.
And you start counting.
Unamhesabia mpaka vile alisema vile ataleta.
And you start counting how he will bring.
Haleluya.
Unamhesabia mpaka vile alisema ataleta, according to the word,
You will count he will bring it according to the word of God.
kulingana na neno lake. Basi sasa unakaa ukingoja,
And you patiently wait,
inamaanisha kumwachilia mishale,
meaning that you have released arrow
unangoja response ya mishale yako,
and you are waiting response of your arrow,
alafu sasa unaona matokeo.
and you will wait for the result.
Hakuna vita ambayo haina jibu, haina answer. Lazima kuna answer.
There is no word that has no answer.
Usidhani kwamba utapigana na mtu hajibu.
You will not fight with somebody who will not respond.
Ndio maana unaona hata ukianza kutukana mtu, unamtukana, unamtukana. Yaani hata kama alikuwa amenyamaza, lakini utakuta endelea, endelea.
Even if you diss somebody, he will respond.
Wewe ndio unakaa mzuri. Wewe ndio unasema kichwa yangu ni kubwa, wewe ndio kichwa yako ni kidogo. So unaona hata ameanza kujibu.
He will start to respond.
Anajifanya ajibu baya, lakini yeye pia sasa anaanza matusi. Unajifanya wewe, mimi kichwa yangu ni kubwa, wewe kichwa yako ni kidogo.
He will respond harshly to you.
Unasema mimi ni mjinga, wewe ni mrefu. Na unajua mwenye unasema ni mrefu ndio mjinga na kwa sababu ile mambo anatamka sasa sio ya mrefu.
Because the word that he is speaking is not for a clever person.
Anaongea opposite.
It is the opposite.
Already ni mjinga.
It is a fool.
Lakini sasa wewe unamsikia wewe ni mrefu. Kwa hivyo unamweka kwa position ambayo sio yako.
You are speaking sarcastic.
Unajitahidi hiyo jibu moja moja itakuingiza. Hata wewe ni mjinga, unadhani kwamba wewe ni mrefu. Mbona kama wewe ni mrefu unafanya hivyo? Hata wewe ni mpumbavu. Unaona response inakuja. Hallelujah. Amen. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa ku target response from our God.
You must respond to the Lord.
Tunahitaji kutarajia
You must adhere to the response.
kwa yale ambayo tunayaomba kutoka kwa Mungu wetu,
You must adhere to what you pray to the Lord.
na tuombe kupitia neno la Bwana.
And pray according to the word of God.
It's a time tukienda prayer center,
There's a time when they went to prayer center.
unakuta mtu kuna watu wanaomba na Biblia,
There are people who pray with Bible.
na anaweza omba masaa matatu na Bible.
And we pray 3 hours with Bible.
Bwana, Biblia inasema, ameshika. Biblia inasema
We start
wewe hautatuacha, ulisema.
to quote the scriptures.
Ulisema.
We start to quote the scriptures.
Haleluya. Wewe unaomba aje?
How do you pray?
Wewe unaomba aje?
How do you pray?
Nataka tuanze kuwa na maombi ambayo pia inaweza kuwa na response from our God.
He wants you
Tuwe na majibu kutoka kwa Mungu wetu.
to pray a prayer that will have response from the Lord.
Praise God. Amen. Mwaka ndio hii tunaelekea kuisha. Tunaelekea kumaliza.
The year is coming to an end.
Tunaendelea kukamilisha mwaka.
We are coming to the end of the year.
Tulipokuwa tunaanza mwaka huu,
When we started this year,
ya prophesy,
we prophesied
tuliweza kutabiri, tuliweza kunena maneno ambayo Bwana alikuwa ametia ndani yetu. According to the Bible, vile Biblia imetuambia,
according to the scriptures, what he told us.
ambao Biblia imezungumzia katika kitabu cha Jeremiah.
Where the scripture spoke in Jeremiah,
Imesema vizuri verse 28, verse 28. Biblia imesema vizuri. Na manabii aliye na ndoto anasema ndoto yake.
and the prophet who has dream to speak dream,
Na aliye na neno la Mungu pia anasema neno hilo kamilifu.
and speak the word of the Lord faithfully.
Kuna neno tuliyasema mwanzo wa mwaka,
This is a word that we said in the beginning of the year, and we prophesied about it, and the year is coming to an end.
tukayatabiria, mwaka inaendelea ikiisha, yale mengine yametendeka,
All that has happened,
kuna yale bado tunasubiria kabla mwaka haijaisha,
and there's still which you are waiting. Before this year ends,
tunangoja matokeo,
we are waiting for results,
kwa sababu already yako kwa Mungu na tunangoja Bwana atimize.
because already in the Lord, And we are waiting for God to accomplish it.
Kwa nini huwezi kukumbusha Mungu? Bwana, kama vile tulivyoanza mwaka,
When you started the year, you spoke to us
ulinena nasi kupitia mtumishi wako, kupitia nabii wako uliotutumia, ulimwambia aje atuambie haya ndiyo utatenda.
through your servant, through your prophet that you used. You told him, let him tell us, this is what you will do.
Mbona mimi sijayaona?
Why have I not?
Kwa nini haya hayajahappen?
Why has it not?
Already tunaelekea kumaliza mwaka, tunangoja bado na hatujaona response yako.
We are coming to the end of the year. We are waiting, and we have not seen it.
Bwana, iko wapi haya uliyotuma nabii ili aje akatuambie, na tuliweza kuipokea na tukaweka kwenye mioyo zetu, tukaandika chini.
What happened to what you sent the prophet that you made us tell us? And we received, and we put in our heart, and we put it down.
Ndio hii leo ninakuambia, ndio hii leo ninakukumbusha, kwa nini haijatendeka?
That's why today I'm telling you. That's why I'm reminding you. Why has it not happened?
Ukinyamaza
If you are silent,
unangoja nani amkumbushe Bwana?
who will tell the Lord?
Nani atakumbusha Mungu
Who will remind the Lord?
yale aliyonena mwisho wa mwaka, mwanzo wa mwaka?
Who will speak in the beginning of the year?
Unangoja mwaka ishe,
You are waiting for the year to end.
unaanza kusema hatukuona.
And you say that you did not see.
Utashangilia kwa ajili ya nini?
How will you rejoice
Tutakapokuwa tunafunga mwaka,
when we finish the year?
utashangilia kwa ajili ya nini?
How will you rejoice
Kama huwezi kumkumbusha Mungu kile unafaa kufanya, kama huwezi kumkumbusha Bwana yale anafaa kufanyia, yale ilinenwa katika mwanzo wa mwaka huu, na unangojea nini?
if you will not remind the Lord what he is supposed to do? If you will not remind the Lord for what he is supposed to do to you, what you spoke in the beginning of the year, what are you waiting?
Unangoja siku ya mwisho?
Are you waiting for the end?
Anza leo.
Start today.
Kumbuka, enda mahali uliandika hayo unabii, anza kumwambia Bwana, hii ndio ulituambia, hii ndio ulituma nabii aje atuambie, na tulipokea, tunangoja.
Remember, go where you wrote the prophecy and tell the Lord, this is what you told us. This is what you sent the prophet to And we receive. We are waiting.
Kama it happened to maisha yako,
If it has already happened in your life,
anza kumwambia I am ready, I prepare myself to appreciate you Lord. Ninaweka, naandaa roho yangu kukusifu Bwana, kukushukuru
prepare your heart to appreciate the Lord
kwa sababu umetenda.
because you have done.
Ninajiandaa kutukuza
I'm prepared to appreciate you
kwa sababu Bwana umetenda jambo
because you have done something
kwa ajili ya yale ulinena kupitia mtumishi wako, kupitia nabii,
for what you speak according to the servant of God, according to the prophet.
Bwana imetendeka.
God, it has been done.
Kwa tunajiandaa kusifu
We are prepared to pray
tutakapokuwa tunafunga mwaka.
when we are closing the year.
Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu
God is one
kwa sababu ya neno lake.
because of His word.
Anataka uwe mwaminifu, uwe mtu ambaye anakuwa mwangalifu kwa neno la Bwana
But He wants you to be careful when you look in the Word of God, when you are praying.
wakati tunapoomba, kwa sababu mwaka huu bado tunatarajia mambo makubwa Bwana tena,
Because this year we are expecting good things.
na tunataka tarehe tukivuka mwaka tarehe 31 tunakuwa na testimony, a big testimony ambao mambo yale mambo Mungu ametenda juu ya maisha yetu katika mwaka hii.
And when we close over, He wants us to appreciate good things that God has done this year.
That is my prayer.
Hiyo ndo ombi lake.
It is my prayer.
Hilo ndo ombi lake.
It is my prayer.
Hilo ndo ombi lake.
Kwa yale mambo Mungu anaenda kutenda na yale ametenda.
For what God has done and for what God is going to do.
Natamani kuwa na ushuhuda.
He wants to have a testimony.
Anza kumwambia Bwana, already tunamaliza mwezi wa 9.
I want to say to the Lord.
Natamani niwe na testimony Bwana.
He wants to have a testimony.
Hiyo tarehe ambayo inatajwa, ninatamani kuwa na ushuhuda mbele za watu Bwana, mbele ya umati ya watu, niwe na testimony kwa yale umetenda juu ya maisha yangu in the year 2024.
That he wants a testimony among the people, among the congregation. He wants a testimony for what you have done among his life in the year 2024.
Simama kwa miguu yako. My brother, God bless you so much. May God, our God help you.
Umeupgrade. Ha? Umeupgrade. God bless you so much. Tutazidi kukuombea uendelee ku upgrade zaidi. Ha? Thank you very much, brother. Hallelujah. Just stand on your feet. Oh my God. Asante sana. Thank you very much. Kana neno lako ndani yangu kamilifu. Napomalizia katika jina la Yesu. Tumetukuka, hauwezi, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, kuheshimu, kuinua, sema umetukuka,
Heshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu.
sema umetukuka,
Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu.
ewe mwanzo tena mwisho, jina hautashindwa. Wewe Baba yangu, twakuheshimu wewe, umetukuka,
Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe.
wewe
Wewe Mungu
Baba yangu.
Baba yangu, twakuinua, twakuabudu.
Asante Bwana. Thank you our God, kwa sababu umetukuka Bwana, umetukuka our Father, umetukuka our Redeemer, umetukuka our Master. In the name of our Lord Jesus. We glorify your name, our God. We say thank you, our Father, kwa nyakati huu Bwana, kwa kunena na mioyo zetu, kwa kusema nasi, kwa kutuleta Bwana, kwa kutukasa moyo Bwana, ili tuendelee kusimama.
Nasema ni asante Bwana kwa sababu ya wema wako. Uinuliwe my God, uhimidiwe Bwana, uabudiwe Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sifa zikabaki kuwa zako Jehova, utukuzwe kwa sababu wewe ni mzuri zaidi ya wazuri, katika jina la Yesu. Wewe ndiye njia ya uzima wa milele, wewe ndiye njia ya uzima wa milele Bwana. Wewe ndiye chanzo cha uhai wetu Bwana. Wewe ndiye chanzo cha uhai wetu. Asante Bwana. Baba, pokea sifa na heshima kwa wakati huo, kwa neno lako Bwana umepita kwenye sikio la kila mmoja, kwa sababu wewe ni mwema. Neno hilo Bwana ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Kwa Lord Jesus Christ, naamini kuwa Bwana neno lako nawe pia utakuzwa kama vile tumekuzwa Bwana, kwa sababu Bwana wewe ndio mwandishi wetu, wewe ndio Bwana wa command. Naamini ya kwamba Bwana jinsi umetuamuru, neno lako Bwana linakuamuru, naamini itaitimiza kama vile Bwana ulivyoamuru kwa mapenzi yako. Tusaidie Mungu wetu na usimame on our side. Usituache Mungu tukaibike kwa neno lako, wala ombi letu lisinyamazishwe bila kutimizwa, bali uitimize, kwa sababu tunatarajia majibu zaidi, tunatarajia answer Baba kupitia ombi letu kwa neno lako my God, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Thank you very much. Just have a seat.